Mimi kama mama ya Gen Z na wengine hatutaki kupoteza tena watoto wetu kwa njia tatanishi kama hiyo, na tunataka tuambie Kimani Ichung'wah ambaye kwa sasa hivi yeye ni mkimbizi huko kwake, hayuko kwake. Tunataka arudi kwake huko Kikuyu ili apange kwake kwanza, ndiposa akuje kupanga Waluhya.
Wananchi power. Gavana George Natembeya wakati amejitokeza pia kutetea vijana na watu wa Mulembe, mtu kama Kimani Ichung'wah aende apange maneno yake ya mlima huko. Sisi kama vijana, ule mtu ambaye atatetea maslahi yetu, ule mtu ambaye atafuatilia mambo yetu, mambo ambayo inakumba Gen Z na vijana kwa ujumla, huyo ndio mtu ambaye tutaunga mkono.
Ningependa kusema hivi kwa Kimani Ichung'wah, yeye alichaguliwa vile Natembeya aliweza kuchaguliwa na wananchi, na pia sisi tunaheshimu gavana wetu, lakini jambo moja, wakati mheshimiwa ameweza kuenda kule kwa matanga kwa mheshimiwa Wetangula, kati ya mheshimiwa Wetangula na mheshimiwa gavana Natembeya, hao ni watu ya nyumba moja. Wakigombana, kwa nini nyinyi mnatoka mbali mnakuja kuingilia?
Atwoli, wewe ni kiongozi wetu na mzee, tumekuona kuongea ya kwamba ulikopesha gavana wetu pesa. Tunataka utuletee idadi na kamili ya pesa yenye ulikopesha gavana. Sisi na hao watu wote tunachanga hiyo pesa leo na kesho tukurudishie.
Na sisi wa Kikuyu wale tuko Trans-Nzoia tunasema Ichung'wah, peleka ujinga yako Kikuyu, na sisi tunasema tawe.